Jinsi ilivyo ada, mtazamaji wa Mlimani TV, tunakutana hapa katika kipindi cha Mlimani la Asubuhi, kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Tutazame kile ambacho kimejitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa magazeti kadhaa ya hapa nchini kwa siku hii ya leo. Mimi niko timam, natumai pia uko timam kimwili na kiakili. Langu jina ni Ramadhani Mkwadu, tafadhali ambatana nami kuanzia sasa hadi pale nitakapofika utuo. Nikianza na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa imeandika kwamba CCM tutaendelea kulinda amani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili, lakini pia katika ukurasa wa tatu utakuta habari isemayo Dr. Mwinyi aahidi kumilikisha wakulima mashamba. Habari hii nipate katika ukurasa huo wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo Afrika ya Mashariki. Lakini pia katika ukurasa huo huo utakuta habari isemayo miradi ya trilioni 6.2 yasajiliwa miezi mitatu. Ni miradi ipi hiyo? Basi tembelea nakala yako ya Habari Leo Afrika Mashariki utapata undani wa taarifa hii. Na nikitazama gazeti hili katika kurasa za nyuma, lenyewe limeandika kwamba Stars hasira zote AFCON Morocco. Habari hii ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini pia Simba yawavalia njuga wanaouza jezi feki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 na ukurasa huu wa mwisho pia utapata habari isemayo Hashim apongezwa ubingwa Dar City. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Habari Leo Afrika ya Mashariki. Na gazeti lingine ni Nipashe Mwanga wa Jamii, Polepole wazua sintofahamu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia mila na kutegemea waganga wa jadi vinavyoumiza uzazi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia hapa imeandika bado siku 21 uchaguzi mkuu. Bila shaka ni ukumbusho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na habari nyingine, kesi ya uhaini, tarehe ya hukumu ya mshtua Tundu Lissu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika kurasa za nyuma lenyewe limeandika kwamba Pedri afunguka Sevilla ilipoishika Barca La Liga. Habari hii ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Yanga yatoa wachezaji 12 timu za taifa. Ni wachezaji wapi? Tembelea nakala yako ili upate undani wa taarifa hiyo. Lakini pia Pantev azikataa back pass Simba. Habari hii ipo katika ukurasa huu wa mwisho pamoja na ule ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti lingine kwa siku hii ya leo ni Uhuru Kweli Daima. Lenyewe habari kubwa limeandika kwamba maelfu wamsubiri Dr. Samia Mwanza. Leo anaanza mikutano ya kampeni mkoani humo. Wananchi wajawa shauku kutaka kumsikiliza. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Lakini pia katika ukurasa wa 11 tutakuta habari isemayo Dr. Mwinyi ahidi makubwa Pemba, bila kusahau Nchimbi afunguka Dr. Samia alivyosimamia usalama nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Na katika kurasa zake za nyuma lenyewe limeandika kwamba Simba yaingia mafichoni kuivaa Nsingizini CAF Champions League. Habari hii inapatikana katika ukurasa huu wa mwisho kabisa wa Uhuru Ukweli Daima. Lakini pia Lunyamila Mwaisabula wanaimani na Taifa Stars. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na gazeti lingine kwa siku hii ya leo ni Mwananchi Tanzania, lenyewe limeandika kwamba saa 7 za moto kesi ya Lissu, mnyukano wa hoja ulivyokoleza joto, pingamizi la Lissu la kwama, shahidi aeleza msingi wa kufungua kesi, vurumai zaibuka mahakamani. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini pia dau kazi kujenga UDART mpya imeanza. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 5. Sintofahamu kutekwa kwa Polepole da. Pia habari hii utaipata katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Na gazeti lingine kwa siku hii ya leo ni Mwanaspoti, katakia michezo na burudani. Gazeti hili ni mahususi ama maalum kwa ajili ya masuala mazima yanayohusu michezo na burudani. Hebu tutazame lenyewe limeandika nini kwa asubuhi hii ya leo. Limeandika kwamba Pantev 80% Simba bingwa, atoa sababu zitakazombeba Ahoua kikangoni. Yeah. Mwanaspoti huyu. Lakini pia limeandika kwamba Folz arudi kugawa dozi, asikiliza mabosi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ankonzala awataja Diarra Soa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na kufika hapa nimemaliza Kutazama kile ambacho kimejitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa magazeti kadhaa ya hapa nchini kwa siku hii ya leo. Lakini kabla sijatoka hapa studio, walau nikupitishe ama nikukumbushe baadhi ya magazeti ambayo nilikuwa nayo hapa ndani. Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, bila kusahau gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sambamba na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki ambalo ndilo tulianza nalo. Kufika hapa mimi sina la ziada, naweka utuo na kunja jamvi, kiashiria tosha kwamba nimefika tamati mwa kipindi hiki cha Mlimani la Asubuhi, kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Mimi ni Ramadhani Mgwadu na kutakia siku njema.